Ndo mtazamaji, karibu tena katika makala haya ya Newsline TV. Jina langu mimi ni George Chacha. Katika makala yaliyopita nimekuwa nikijadili aina ya wapiga kura tulio nao katika taifa letu la Kenya. Nimeongelea kuhusu wanaopiga kura kwa kutumia tumbo lao, kwa kutumia mifuko, kwa kutumia upepo, na leo ninaenda kujadili kuhusu wapiga kura wanaotumia ulimi. Yaani kuna wapiga kura ambao wanaongozwa na ndimi zao. Na taifa letu la Kenya liko katika ile tunaita crossroad, katika njia panda. Hatujui twende kushoto au twende kulia, hatujui tusonge mbele au turudi nyuma. Na ni sisi tumejiweka katika hali tulipo, na ni kwa sababu tumekosa kuelewana, tumekosa kujadiliana, tumekosa kujielewa sisi. Kwa hivyo ni mdahala muhimu sana ambao tunajadili hapa kuhusu ulimi, na nafikiri hapa ndipo pia tunapopotezea sana nafasi nzuri tu ya kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Wanaopiga kura kwa kutumia ulimi wanafanya vipi? Yaani wao wanaongozwa na kabila, wanaongozwa na yule anayeongea lugha yao. Hawataki kujua wewe ni wa aina gani, hawataki kujua una vyeti vya aina gani, hawataki kujua maadili yako, hawataki kujua ujuzi wako, hawataki kujua ability yako katika uongozi. Chake cha muhimu ama kile cha muhimu kwa wale wanaopiga kura kwa kutumia ulimi ni je, huyu mtu ni wa kabila gani? Ninaongea na wewe kama mmoja wa wale ambao nilitafuta kuwania kiti nyakati miaka ya nyuma, na kilichonitoa katika ulingo wa siasa hata sio ulimi, ni ukoo. Ikawa kwamba nilipokuwa natafuta kiti ni katika ukoo wa Wakuria ndio, lakini maana Kuria tuko na koo nne. Swali nililoulizwa, wewe ni wa ukoo gani? Ukoo wangu ni wa Kuria East na mimi ninatafuta kiti Kuria West. Kwa hivyo I was disqualified, yani nilipigwa kalamu. Si kwamba sikuwa natosha, lakini kwa sababu mimi ni wa ukoo tofauti. Sasa ukoo pia ni sawa na ulimi, kwa sababu wanasema wewe hauongei lugha yetu, wewe sio wa ukoo wetu, wewe sio mmoja wetu. It becomes us versus them. Mzalendo, mwananchi wa Kenya, tunapiga kura kwa misingi ya ulimi, kwa misingi ya kabila, ya kwamba kunaweza kana kwamba kuna mtu bora sana katika jamii yako. Kuna uwezekano kwamba kuna mtu aliye na maono, a charismatic leader, ile tunaita kwamba kiongozi aliye na upako. Okay? Tunakumbuka kwamba kama mtu kama Nelson Mandela alikuwa ni kiongozi ambaye ni charismatic leader, ako na upako. Tunapoangalia kwa mfano kiongozi kama Mahatma Gandhi alikuwa na upako. Yaani upako ule unamfanya huyu mtu akubalike na makabila mbalimbali kwa wale watu waliochanuka. Lakini sasa baadhi yetu kunao viongozi hata kama pengine hawana upako wa hali ya juu sawia na ile ya Mandela, sawia na ile ya Martin Luther King, sawia na ile ya Mahatma Gandhi, Barack Obama na wengine wale, lakini tupo na watu katika jamii zetu ambao wako na tajriba, wako na ujuzi, wanao moyo, wana hari ya kutaka kuongoza, lakini watakaposimama, watakapoinua vichwa vyao, watakapotangaza nia kutaka kuwania kiti cha uongozi, tunawakejeli. Hebu muone huyu amerukwa na kichaa. Yaani atoke kwa kabila lao aje kutafuta uongozi kwa kabila letu. Ametudharau, chizi ama zuzu. Mara nyingi hiyo ndio mazungumzo ambayo huwa tunalete. Na nipo hapa mpendwa wa mtazamaji kujadili nawe ya kwamba nyakati zimefika ya sisi kufanya ile tunaita reclaiming our country, kama vile Morara Kebaso. Morara Kebaso amekuwa akiongelea sana kwamba we have to reclaim our country, we have to take our country back, and we have to kind of rewrite the history of this country kwa njia ya kwa miundo misingi, kwa namna tutakavyochagua viongozi. Basi imetupasa tuweze kubadili jinsi tumekuwa tukifanya mambo. Tuache kupiga kura kwa misingi ya kabila. Na pengine ningependa tu kukupatia changamoto. Wengi, wewe na mimi hapa tulipo, tunatamani sana kwenda mataifa ya magharibi. Tunatamani kwenda Marekani, tunatamani kwenda Ujerumani, tunatamani kwenda Uingereza, tunatamani kwenda Sweden, Norway na mataifa mengine mengi. Changamoto ni je, ama swali langu ni je, Kule unakopangia kwenda, ni mtu wa kabila lako ndiye kiongozi maeneo yale? Hapana. Unatamani kwenda mataifa ya magharibi, samahani, unatamani kwenda kwa mataifa ya magharibi ni kwa ajili ya maendeleo yaliyoko katika mataifa yale. Maendeleo yale hayakuletwa na watu au viongozi walioteuliwa kwa misingi ya kabila, bali ni viongozi walioteuliwa kwa misingi ya uwezo, kwa misingi ile tunaita kwa Kiingereza on merit. People who merited for that position ndio walioteuliwa. Kwa hivyo kuna umuhimu wewe na mimi tuchague watu wanaotosha, watu ambao people who merit, kusudi waweze kuweka katika maeneo yale ambayo tulipo. Kwa hivyo kusudi waweze kuweka taifa letu la Kenya katika nafasi ile ambayo mataifa ya West yapo. Ninaamini kwamba tuko na rasilimali, tuko na elimu, tuko na uwezo wa kubadili taifa la Kenya liwe sawia na Singapore, liwe sawia na Ujerumani, liwe sawia na Uingereza, Norway, Sweden, kwa sababu sisi tuko na resources zenye haya mataifa ya wazungu hawana. Na resource yetu kubwa zaidi ni jua. Jua, ama niiweke kwamba jinsi hali ya anga ilivyo. Pili, tuko na madini mengi mengi, mpaka oil ambayo mataifa mengi haya West hayana oil. Tatu, tuko na cheap labor, yani tuna wafanyakazi tunaoweza kuwalipa kwa thuluthi 25 chini kuliko wale wanaolipwa mataifa ya magharibi. Je, ni kwa nini sisi ni maskini zaidi kuliko mataifa magharibi? Ni kwa sababu wewe na mimi tunachagua viongozi kwa kutumia ulimi wetu. Tunachagua viongozi si kwa sababu wamehitimu, si kwa sababu wanatosha, ni kwa sababu wanaongea lugha yetu. Na kama sio kwa sababu ya wanaongea lugha yetu, ni kwa sababu waliweka pesa mfukoni mwetu, walitupa hela, walitupatia hela tunazohitaji, au pengine walitulisha chakula, walitupa vyakula, Au pengine kwa sababu hatukufanya maamuzi yetu sisi wenyewe, tuliuliza wenzetu, au kwa sababu ya vitu hivyo vyote ambavyo nimeongea. Yani tumeruhusu taifa letu liendelee kuzama. Mimi simlaumu Donald Trump anapoita taifa la Kenya shithole country, simlaumu hata kidogo, kwa sababu sisi wapiga kura, we have put our country in a shithole. Sio viongozi, sio rais, sio wabunge, sio MCAs. Sisi wapiga kura, wewe na mimi, tumeweka taifa letu la Kenya katika shit hole. Donald Trump, asante kwa kutuzindua. Umetupatia changamoto. You have awakened us to the harsh reality that indeed our country, along with other African countries, we are shithole countries. And we know, tunao uwezo, tunaweza tukaopoa taifa letu. Ninakurai wewe mpiga kura, wakati mwingine utakapokuwa unapiga kura, usipige kura kwa misingi ya kabila lako, usipige kura kwa misingi ya ulimi unaofanana na ulimi wako. Yeyote atakayesimama kutafuta uongozi, mradi ako na kile kinachohitajika, ako na ishara, ako na qualifications, ameweza, amehitimu vilivyo kama kiongozi, mpe kura zako, mchague, kwa sababu tunakoelekea hatuelekei kwa kabila, tunaelekea kwa taifa. Nimeshangaa sana pia vile vile ninapoona wengine wanasema kwamba hatuwezi tukamchagua huyu mtu kwa sababu hajatahiriwa. Na mara nyingi ninaposikia mpiga kura anatamka kwamba hawezi akamchagua kiongozi fulani kwa sababu hajatahiriwa, moyo wangu unavunjika, unapasuka vipande 1000. Uume wa mtu au uke wa mtu unahusiana namna gani na uongozi? Wajerumani hawatahiriwi, lakini ni taifa bora zaidi ambalo limeendelea. Baadhi ya mataifa bora ulimwenguni, Ujerumani ni mmoja wao. Wanaotoka taifa la Norway, Sweden, Singapore, India hawatairiwi, hawana tohara, lakini mataifa yaliyoendelea, yaliyobobea. Jambo la kushangaza ni kwamba hapa kwetu nchini Kenya mtu atapigwa kalamu, wapiga kura watakataa kumchagua mtu kwa msingi moja kwamba hajatairiwa. Kilichoko ndani ya suruali ya mtu kinatuhusu namna gani? Ninakurai wewe mpendwa mpiga kura, tujue kwamba katika mtu kuwa kiongozi, kabila haijalishi, mila desturi zake haijalishi, uadilifu peke yake, kuhitimu peke yake. Na tunapoendelea kujadili swala hili, ningeendelea kukuomba kwamba pengine hii ni mara yako ya kwanza wewe unajiunga na ama unaitazama Newsline TV, subscribe, click the like, click the bell, na usikome hapo. Ninaomba ukaweza kuandika ujumbe mfupi kwa maoni yako, unakubaliana ninayoyasema? Na kama unakubaliana, lacha nisikie pia zaidi, pengine unatofautiana na ninayoyasema. Ningependa vile vile kusikia kutoka kwako ni kwa nini haiko sawa. Na Mungu atusaidie, Mungu atujalie. Asante.